Na pole sana.
Asante sana.
Mchungaji, ni miaka 25 sasa imepita tokea ulianzia kanisa hili. Ulianza na waumini 8, sasa ni 206. Hongera, hongera, hongera kubwa sana.
Asante, asante, asante sana.
Mchungaji, labda ni ugumu gani umepitia hasa katika kulilea kanisa mpaka kufikia leo hii una jengo kubwa namna hii?
Ugumu upo, ugumu upo, ugumu kutoka kwa shetani, ugumu wa kiroho, upinzani kutoka kwa maadui wa Injili. Lakini hata kwa namna hiyo Mungu ameendelea kuwa mwema, kuhama kwa washirika kwenda maeneo mbalimbali. Nao pia hiyo 200 na ngapi ni wale ambao original kabisa wapo. Lakini ukipiga hesabu wako wengi tu, isipokuwa hawa ndio waumini. Lakini ukipiga zaidi wanafika hata zaidi ya 400. Lakini waliopo kabisa ni idadi hiyo.
Mchungaji, kuna katika historia yenu inasema kwamba mlipataga walao sehemu ya kwenda kuabudia eneo la shule. Baada ya mwaka mmoja mkatakiwa kuondoka, yaani mkafukuzwa. Ilikutia ugumu gani na ilikuchukua kipindi gani hasa kurudi katika wakati wa kwanza kutafuta tena mafanikio mengine upya?
Kama mzazi ukiwa na watoto alafu umepanga nyumba alafu kaja kufukuzwa, inaumiza sana. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, aliweza kutufungulia mlango tukapata sehemu nyingine ya kuabudia na tukasonga mbele.
Naam, sasa ni miaka 85 sasa hivi tokea Tanzania Assemblies of God ianzishwa hapa Tanzania, na ni miaka 110 dunia inaazimisha ya Assemblies of God. Vijana wengi wamekuwa wakianguka katika mmomonyoko wa maadili. Kijana anaokoka, anashuka, anapotoka tena anarudi kule alipotoka. Unaambia nini kama baba?
Nawaambia kwamba lazima wazingatie maadili, lazima wazingatie maongozi mazuri. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumfundisha mtoto akatende maovu. Wazazi wengi naamini wanakemea na kuonya maovu. Sasa jamii nyingi na utandawazi na umomonyoko wa maadili, vijana wengi wako sana kwenye mtandao, tamaduni za nchi za kigeni ambazo zimeharibu sana maadili ya vijana. Lakini bado hatujakata tamaa, bado yuko Mungu ambaye tunamwamini, Mungu wa mabadiliko. Tunaendelea kuwaombea na kuwapa elimu, kuandaa mafundisho, makongamano, kuhakikisha vijana wanapata elimu ya Mungu ili wawe salama.
Nyie kama TAG, Tanzania Assemblies of God, kitu cha kwanza mnachoishi nacho ni Biblia. Cha pili ni katiba ya TAG. Cha tatu ni dira ama maendeleo ya kanisa. Nyie kwenye maendeleo ya kanisa, moja ya kitu ambacho mnakihitaji ni kuwa na kanisa kubwa la kubeba, yani lenye ghorofa tatu, la kubeba mabilioni ya watu humo ndani. Nyie kama kanisa mmejipangaje pangaje hasa kupata waokovu wengine ama kupata nyoyo mpya zinazokuja kuingia katika kanisa hilo?
Tumeshaanza kwanza kumwomba Mungu. Mambo hayaendi bila kumtafuta Mungu mwenye kazi. Tuna mipango mingi ya maombi, tuna mikesha tunaendelea, tuna mikutano ya Injili, tunashuhudia mitaani, tunaandaa walimu wa kuwalea wale wanaozaliwa mara ya pili, madarasa ya ongofu wapya yale. Tutahakikisha kwamba wale wanafunzwa na wanaenda kuwaleta wengine na wengine na wengine. Tumejiandaa sana kwa ajili ya kutoa elimu na sisi wenyewe kukaa kwenye njia ya uzima.
Labda kwa anayehitaji leo hii kusema kwamba nahitaji kutuma sadaka yangu, labda nichangie katika ujenzi huo ama nichangie katika kwenda kuwaleta, maana kazi ya Mungu haiendi mikono mitupu. Lazima tupeleke injili inasongeshwa mbele kwa fedha, si ndivyo? Anahitaji labda kusema naweza nikatuma chochote kitu kama sadaka kuelekea katika kanisa fulani huku kichemchem, anawapataje nyie?
Labda kwa namba ya simu, kama tukiwa hapa Kichemchemu, Mbagala Kichemchemu, ukipanda magari ya kuja Mbagala zake mnateremka, unapanda magari ya kwenda Kichemchemu. Ukishuka Kichemchemu kuna dispensary ya BAKWATA, nyuma yake ndio lipo hilo kanisa. Lakini pia kuna namba ya simu, anwani kubwa 0787 527 804 kwa mawasiliano zaidi, ama hiyo pia inatumika kwenye kutuma ya Tarimane. 0787 527 804.
Jina linaweza likaja nani kisha tuma fedha.
Andrea Mbaigwa, Haruni Andrea Mbaigwa.
Sasa nyingine.
0759 Voda 0759 07 23 44.
Naam, sasa nikupe fursa ya kutumia fursa hii kuwaombea waliopo nyumbani na kutazama, kuwaombea maombi ya kuwashukuru watakaotuma, na kupatia fursa hii ushike kipaza sauti hichi uwaombea Tanzania, ombea taifa letu.
Baba Mtakatifu, Mungu wa uzima wa milele, uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe ni mwanzo na mwisho. Hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kama wewe. Wewe ndiye Mungu. Namleta kila anayesikia mahali hapa. Wewe ndiye Mungu, sifa yako uko kila mahali, tena kwa wakati mmoja. Mungu, kamguse ndugu huyu anayesikia mahali hapa, ukamguse moyo wake. Na sisi pia tuna ujenzi mbalimbali. Ukigusa akitoa sadaka zake, nasi tunamuombea mbele yako, ukamponya na magonjwa yote na hatari za yule adui katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina sana mchungaji, nikushukuru na nakupongeza sana kwa tukio kubwa ulilofanya na tukio kubwa zaidi la kuialika serikali kuja huko, yani nikimaanisha mwenyekiti wa mtaa, na amekushukuru sana hapa nje wakati nazungumza naye.
Amen.
Amewaombea dua, amesema kwamba atakuwa anakuja hadi kwenye mikutano.
Amen.
Amina.
Hilo ndio tunalotaka. Injili ya Yesu ni injili rafiki kwa watu wote ambao wanatakiwa wasikie injili. Yesu anaingilia kati, anawaponya na anaweka huru. Na pia huwa tunajali mahusiano. Lazima tuwe na mahusiano mazuri na viongozi mbalimbali wa serikali na vyama. Tunawakaribisha kwa Yesu kwa njia hiyo.
Na je, muumini anayehitaji kuja na watoto wake, mmejiandaje nyewe kama kanisa kuwa na kanisa la watoto ambao mnawalea vizuri kwa maadili?
Tuna mipango ya kujenga kabisa madarasa bora kabisa ya watoto. Tuna mipango hiyo, sio muda mrefu tutakuwa na majengo mazuri bora ya watoto na vyoo vya watoto. Tuna mipango hiyo mizuri na tunaendelea nayo.
Za uzima wako.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lawrence Kusekwa, mchungaji msaidizi wa kanisa la mahali hapa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajisikiaje sasa? Ni miaka 85 ya kuanzishwa TAG na ni miaka 25 ya kuanzishwa TAG Kichemchem.
Yaani najisikia vizuri sana. Na angalia kwamba kanisa kumbe limetoka mbali na hapa lilipo nina miaka mingi, lakini bado linasonga mbele. Na kia miaka 25 ya TAG Kichemchem, kwa hiyo tunajisikia vizuri. Tulianza katika mazingira magumu, lakini sasa hivi tunaendelea kumuona Bwana, tumemfurahia Bwana maana alipotufikisha mahali hapa ni Ebeneza.
Ukimwona mtu mzima anasali mpaka utu uzima wako huu, ujue Mungu amemfanyia makubwa. Unaambia nini vijana ambao bado hawajampokea Mungu na bado wapo katika makundi labda makundi mabovu, ya wavuta bange, sigara, unaambia nini vijana hao?
Yaani nawaambia vijana wangu, yaani kwa Yesu ni kila kitu. Nina miaka 64 sasa, nenda kwenye 65, lakini naonekana bado nang'aa kwa sababu nina Yesu. Kwa hiyo vijana, naona wengine wako mtaani wamechoka, lakini wakija kwa Yesu wanafanyika kuwa wapya.
Mama, mimi nikushukuru sana.
Amina, asante sana.
Hongera sana. Historia ya kanisa inasema kwamba mna miaka 25 mpaka hivi sasa. Pia historia ya kanisa inasema kwamba mlianzisha kanisa mkiwa watu 8 tena sebleni. Na katika watu 8 ni pamoja na wewe. Kulikuwa na ugumu gani wakati mnaanzisha kanisa mkiwa watu 8?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu siku zote mnapoanza huduma kunakuwa na changamoto nyingi za sehemu za kuabudia, alafu sasa yani ugumu unakuwepo mwingi tu kwa kweli. Mahudhurio yenyewe muda mwingine yanakuwa ni magumu, alafu na changamoto nakuta yani nyakati ya kupata yani kiwanja kwa ajili ya kuabudia inakuwa ni ngumu na pesa yenyewe inakuwa hamna. Kwa hiyo kweli tulikuwa tunamhitaji Mungu tu.
Na tufahamu kwamba mlipata eneo la shule la kuweza kuabudia ndani ya mwaka mzima. Baada ya mwaka wakawatimua. Je, sababu ya kuwatimua ilikuwa ni nini?
Sababu ya kututimua ilikuwa ni kwamba tunapofanya maombi wale watu wanaosikia wana vitu vyao vinaharibika. Kwa hiyo wakasema kwamba, wakamwambia mwenye shule kwamba atuondoe ili wabaki salama, lakini bado tulimwambia Mungu kwamba atusaidie, na kwa sababu yule mtu alikuwa hajaokoka naye aliogopa kwa ajili ya vile vitisho, kwa hiyo akaamua kututoa kinguvu.
Mimi za uzima.
Na nzuri.
Unaitwa nani?
Edina Nicodemus.
Hongera kwa kupendeza Edina.
Asante.
Una furaha kiasi gani kwa siku ya leo hasa katika maadhimisho haya ya miaka 85 na miaka 25 ya kanisa lenu?
Tunajisikia vizuri kwa pamoja na tunawapenda. Mungu ametupigania